Wednesday, watazamaji wangu wa BM Daily Politics, karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa Afrika Mashariki. Na watazamaji, ikiwa imesalia masaa yasiyozidi 24 ili nchi ya Uganda ijitose kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka huu wa 2026, mambo yameanza kuchemka watazamaji wangu. Kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa kule nchini Uganda, na hii ni baada ya kiongozi wa upinzani kule nchini Uganda Mheshimiwa Bobi Wine kutishia ya kwamba ataongoza maandamano kule nchini Uganda endapo rais wa sasa hivi Yoweri Kaguta Museveni atadhubutu kuiba kura za mwaka huu ama kuiba uchaguzi wa mwaka huu 2026. Tunapozungumza sasa hivi watazamaji wangu, kulingana na habari ambazo tunazipata, maofisa wa polisi, wanajeshi wamefika nyumbani mwake Bobi Wine. Sasa hivi hakuna kutoka, hakuna kuingia, hakuna mtu yoyote ambaye anaruhusiwa kuingia pale nyumbani mwake Bobi Wine. Hakuna mtu yoyote ambaye anaruhusiwa kutoka, yaani ni kama ni ile house arrest, akae hapo mpaka uchaguzi ufanyike na uishe. Bado hatujui ni kwa nini serikali ya Kaguta Yoweri Museveni inazidi kutumia nguvu zaidi kwa kiongozi wa upinzani Bobi Wine ambaye amekuwa akikumbana na kipindi kigumu sana watazamaji wangu katika kampeni zake kule nchini Uganda, kwa sababu sio mara moja ama mara mbili mikutano zake za kisiasa zimekuwa zikivurugwa, anatupiwa tear gas, wanajeshi wanaingia pale, maofisa wa polisi wanaingia pale, wanavuruga mikutano zake ili tu kuendelea kumdhibiti asiendelee kuwa tishio kwa Yoweri Kaguta Museveni kwenye huu uchaguzi ambao utakuwa unafanyika siku ya kesho tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka wa 2026. Watazamaji, na hapo jana watazamaji wangu, nchi ya Uganda ilizima mitandao ama kuzima network, kumaanisha kwamba sasa hivi kama uko kule nchini Uganda kuna baadhi ya services ambazo huwezi ukazipata. Pengine ile imebaki peke yake sasa hivi ni kupiga simu peke yake, lakini kuingia kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook, WhatsApp, kule X ama YouTube inakuwa ni vigumu zaidi. Yoweri Kaguta Museveni tayari ameanza kuhofia kushindwa kwenye huu uchaguzi wa mwaka wa 2026. Ingawaje bado kiini na nia ya serikali ya Kaguta Yoweri Museveni kuchukua hiyo hatua haijaweza kujulikana, kwa sababu kama ni uchaguzi ambao unafanyika kwa njia ambayo ni ya haki na usawa, mbona basi wanafikia kiwango cha kuzima mitandao ya kijamii ama kuzima internet, wanazima network? Kuna total shutdown of internet and network sasa hivi inakuwa ni vigumu kwa dunia kujua ni nini ambacho kinaendelea pale ndani siku ya kesho, wakati nchi ya Tanzania, wakati nchi ya Uganda itakuwa inaingia kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka huu wa 2026. Kwa kweli watazamaji wangu, mambo sio rahisi kule nchini Uganda, hasa kwenye upande wa upinzani, kwa sababu wao ndio wamekuwa wakiwindwa sana. Unaona sasa hivi kiongozi wao wa upinzani amewekwa under house arrest, hakuna kutoka, hakuna mtu kuruhusiwa kuingia, na haijulikani ataachiliwa lini, na haijulikani pia kama watafaulu kumkamata na kumweka kizuizini. Kumbuka kuna viongozi wengine wa upinzani kama vile Kizza Besigye ambao bado wanaendelea kusukuma tu hapa na pale, wako kule gerezani, wamekuwa wakisikiza kesi zao, lakini bado hawajaweza kuachiliwa. Sasa kwa Bobi Wine, watazamaji wangu, amepenya, amefaulu kufika siku ya mwisho, siku ya uchaguzi, na sasa ni wananchi wa Uganda wasimame na yeye, waone kama watampigia kura kwa wingi ili aweze kuwakomboa, angalau hata wapate katiba mpya ambayo itawasaidia wananchi wakuwe na ile freedom. Mwananchi akuwa ako na huru wa kuzungumza, mwananchi akuwe ako na huru wa kuchagua kiongozi ambaye anamtaka, kwa sababu kile ambacho tunakishuhudia sasa hivi watazamaji wangu sio tofauti na kile ambacho tulikishuhudia kule nchini Tanzania. Mambo kama haya yalishuhudiwa ambapo network ikazimwa, kukakuwa na internet shutdown. Na sasa hatujui kama kuna fujo na ghasia ambazo zitashuhudiwa hapo kesho kwenye huu uchaguzi ambao unakuja. Je, wananchi watakubali kupiga kura kwa njia ya amani na utulivu ama wataleta fujo na ghasia kwa sababu kiongozi wao wa upinzani sasa hivi ameweza kuwekwa under ile house arrest? Watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa muweze kujionea baadhi ya changamoto ambazo kiongozi wa upinzani Bobi Wine amekuwa akikumbana nazo kule nchini Uganda kwenye ziara zake za kisiasa, kwenye ziara zake za kupigia chama chake debe.
na pia kuendelea kuwaomba wananchi wajaribu kumpigia kura kwenye huu uchaguzi mkubwa ambao unafanyika siku ya kesho. Sio mara moja na sio mara mbili, watazamaji wangu, Bobi Wine amekuwa akivamiwa na maofisa wa polisi, wanajeshi, wanamwekea roadblock, wanamwekea tear gas, wanampiga marisasi, wengine wanakamatwa. Kwa hivyo haijakuwa ni rahisi, watazamaji wangu, kwa Bobi Wine kufanya kampeni zake kule nchini Uganda mpaka siku ya mwisho. Kabla sijakuwekea huu ujumbe, mtazamaji wangu, ama hii video kutoka kwa Bobi Wine, ningependa kukuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Tekyali kampeyini, lwafuuka lutalo. Tuli wano, tuliwo mu mateeka. Akulira akakiiko k'ebyokulonda gwe bayita Byabakama amanyi tulina okubeera wano, amateeka gamanyi tulina okubeera wano. Bazze baziba amakubo tuleme kutuuka mu budde, naye ne bwe tutuuse bali mu bakuba teargas. Naye muswadde nnyo, muswadde nnyo. Laba ebikolobero bye bakola. Temuggyako kamera zammwe, temuggyako kamera zammwe. Njagala ensi erabe eyo Uganda Police. Frank Mwesigwa. But what you're doing to the people is against the law. That is what the Uganda Police is doing. Mumuyambeko omukyalo oyo, mubayambeko abantu abafa, mubayambeko. That is what the police is doing. Mubayambeko tebafiiraawo. Oyo gwe bakubye amenyese okugulu, muyambeko. Oyo mukadde musituleko. Oyo mwana aa temubalinnyalinya. What a shame. What a shame. What a shame. What a shame. But I'll tell you, one day we are going to be free.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hizo ni baadhi ya changamoto ambazo Bobi Wine amekuwa akikumbana nazo pale ground kwenye ziara zake za campaign. Unaona amekuwa akitupiwa tear gas, anawekewa roadblock ili tu kuendelea kutishiwa, kuendelea kudhibitiwa asikuwe tishio kwa uchaguzi mkubwa ama asikuwe tishio kwa serikali ya sasa hivi ya Yoweri Kaguta Museveni ambayo iko na imani ya kwamba itaibuka mshindi kwenye huu uchaguzi ujao wa siku ya kesho. Lakini kama kuna kiongozi ambaye, watazamaji wangu, amekuja kupendwa na wananchi ni huyu Bobi Wine kwa msimamo wake wa kuendelea kuwatetea, kutaka Uganda mpya. Inaweza kuwa sio kesho, sio kesho kutwa, lakini ipo siku moja, watazamaji wangu, nchi ya Uganda itakuja kujikomboa, ipate katiba mpya, ipate viongozi wapya ambao watakuja kuwajali, viongozi ambao hawatakuwa na tamaa, viongozi ambao watawaletea wananchi maendeleo, wananchi ambao watakuwa na uhuru wa kuongea, uhuru wa kuchagua viongozi ambao wanawataka, sio viongozi wa kulazimishwa, kwa sababu mahali imefikia sasa hivi, ukiona huyu amekamatwa sasa, kesho itakuwa vipi? Kweli ataruhusiwa akapige kura pale ground? Wacha tusubiri, watazamaji wangu, tuone vile hali itakuwa siku ya kesho. Na kama siku ya leo, je, baada ya maofisa wa polisi na wanajeshi kufika pale nyumbani kwake kiongozi wa upinzani Bobi Wine, wako na nia gani? Je, wanataka kumkamata ama nia yao ya kwenda pale tu ni kumweka under ile house arrest asije akatoka? Unajua wanahofia huyu kiongozi wa upinzani asije akaingia pale ground na kuanza kuongoza maandamano siku ya kesho. Nakomea hapo, watazamaji wangu, lakini msiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo itakuwa nazidi kuwafahamisha kuhusiana na matukio ya kuanzia sasa hivi mpaka kesho na baada ya kesho ambayo itakuwa yanajiri kule nchini Uganda kuhusiana na huo uchaguzi mkubwa wa mwaka huu wa 2027. Kabla sijatamatisha, mtazamaji wangu, nawakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.